Hivyo niombe watu wapunguze sauti zao za simu ili zisiingie katika kamera kuleta usumbufu. Barakallahu fikum. Lakini leo inshallah Mwenyezi Mungu akileta kheri zake, basi busatu likiwa fupi tutashukuru kweli kweli. Kwa hiyo bora niongee kabisa. Ninachozungumza hapa ni dodose kidogo sindano ya wanawake. Wanawake ni wazuri sana, na wanawake ni mapambo, na wanawake ni neema kwetu sisi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wana mapungufu yao, na mapungufu yao haya tuyataje kidogo ili warekebishe hizi tabia, kwa sababu wasipozirekebisha la yadkhulna aljannata wala yajidna, hawatoingia peponi wala hawatopata walau rihaha, walau ile harufu yake pepo. Na huu ni mtihani mkubwa sana. Kuna tabia chafu mbaya sana kama tabia 15 hivi. Tabia ya kwanza ni mwanamke anaitwa tharthara, mwanamke ambaye mdomo wake mrefu anauchongoa kweli kweli, hasa akiwa na mumewe utafikiri ni mdogo wake, ni rafiki yake, kumbe ni mumewe. Na wakati mume ni sehemu ya mwanamke kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na kwenda peponi. Miongoni mwa vitu ambavyo wanaume hawapendi, hasa mimi hapa Othman Michael na wengine waliokuwa kama mimi, mwanamke anayeongea sana, hii inakuwa too much. Mwanamke anayeongea sana anakondesha, anatia mawazo, analeta visirani, anaondosha baraka ndani ya nyumba. Umaskini na maudhi havifanani. Na kiprotoko na sheria ya dini, mwenye maneno mengi ni mpungufu wa akili. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule mwenye maneno machache imekamilika akili yake. Lakini ni kweli hata mwanaume, hata mwendawazimu huhesabiwa maarifa yake baada ya kupunguza kusema. Kimwona tu mwendawazimu sasa hivi haongei ongei sana, unasema alhamdulillah, uzima unakuja. Japokuwa uendawazimu aljununu fununu, una aina nyingi, lakini aina kubwa ni kuongea sana. Khulqia ni maumbile yao, kwa sababu yule mwanaume mpole kwa siku, yule mwanaume muongeaji sana kwa siku, watu wa saikolojia wanasema anaongea maneno 6,000. Huyu ndo mwanaume anaongea hatari. Najipeleleze kwa siku, utaona kama we muongeaji sana au pumui. Bwana Manchester leo amecheza, leo mnyama anacheza leo. Maanake kuna mtu ukiongea jambo lazima ashare. Ukitaja Irani tu, si ndio leo amepigwa huyu mwanaume chiriku. Basi kwa siku anaongea maneno 6,000, lakini takiwa mwanaume awe chini ya hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikaa na sahabaze, wao ndo wanaongea ongea sana story nini, yeye kimya tu, utamkuta anacheka polepole. Na usiongee ila pale unapohitajika useme. Kuongea sana wala hakuna maana. Tumefahamiana eh? Lakini mwanamke mpole kwa siku anaongea maneno 20,000, huyo ndo mpole.
Sasa japo imenenwa mwanamke mwenye maneno machache ni mpungufu wa akili. Inatakiwa mwanamke aongee sana, lakini aongee la sawa, aongee la sawa, si maudhi. Ongea na mumeo, mtanie, muhadisie visa na yeye ashawahi kukuhadithia, eleza vitu kama hivyo. Lakini maneno kila siku kesi na maudhiko, mwanamke anaitwa tharthara na khatar. Mwanamke mwenye maneno makali ana hatari. Haya, mwanamke wa pili baada ya atharthara ni ashaddaqa. Ashaddaqun, wanasema huyu tatatawalu ala alkalam. Huyu kazi yake nkudandia dandia maneno ya kuwasema watu. Ukijua mkeo ana tabia hizi, angalia jioni ukirudi tu, mume wangu leo nyumba hiyo hapo sikafumaniwa yule. Wewe umeajuaje yule? Si ndo anaitwa Baba Hamza, baba nani? Wewe huko ndani humu unajuaje mpaka watu wa watu majina yao? Basi mwanamke huyu ndo yule akisikia tu uzogo, huyo kashatoka, unaenda wapi? Mara nyingine anatoka bila hijabu, akashuhudia umbea tu, kwa sababu kazi yake, ulimi wake ni nyoka, unamng'ata huyu, unamng'ata huyu. Lazima yeye habari zake kusema ya watu. Ukiwa na mke wako kama huyu, akitaka kukuaga naenda safari, mwambie mke wangu nenda, lakini kusengenya huko, kusengenya huko, balaa lake kubwa. Ashaddaqa. Na alivyokuwa hana aibu kasema mpaka yako, kwa sababu akikosa ya kusema husema mpaka yanayomhusu. Umevaa suruali lakini umevuliwa. Mume wangu siku hizi ndio hivyo, ndio hilo tezi dume linalomsumbua, hana lake jambo, kakaa tu kama mzigo. Sasa haya ndio ya kuyasema. Na ukimkuta tu kakaa na mtu ujue anaanza kukufungua wewe. Huu ni udhaifu mkubwa. Namba tatu, almutafahik, ni mwanamke ambaye almutakabbira ala kalamiha, amejaa jeuri jeuri, majigambo na majivuno kwenye maneno yake. Anamsema mtu maneno mabaya. Huyu ashaddaq wanasema kuitwa hivyo, hata ule mdomo wake anaubadilisha staili akiongea kumaanisha shari. Lakini mutafaihik anakusema maneno mabaya kisha baadaye anajigamba, nilimsodoa, nilimnyali, nilimsema, nilimrusha roho kweli kweli. Leo nimempasha, leo akili yake haiko sawa, hata alipoenda kazini kachanganikiwa leo na kakuamsha presha kweli. Njia nzima unaongea peke yako. Sasa uwe bosi uko ofisini akieleweki, kila mmoja mgomvi wako, kumbe wizara ya nyumbani imeyumba. Na haya yote ni madhara ya nini? Ya ulimi. Ulimi ni kitu kibaya sana. Maneno yote haya ya nini? Ya majigambo, ni madhaifu haya, ni madhaifu. Ni ngumu sana mwanaume akawa anaongea kwa nyodo, labda ana homoni za kike, lakini mwanaume awe nacho, mwanaume awe na ilmu, awe na pesa, atakiwa awe wa kawaida tu. E bwana, sasa hizi wakubwa kwema, haya basi tunapita wakubwa huku, ndo mnaambiana yule bwana, yule mbunge ujue, masiara mbunge yule. Wanaume ndo wanakuwa hivi, lakini kwa sababu ndo kishaupata huo ubunge, basi nyodo nyodo, hata sauti ishabadilika. Vipi, poa poa poa, haya tuko hapo. Mwanaume hataki kuwa jeuri jeuri, wewe atakuwa na homoni za kike. Mwenye homoni za kiume ni mutawadhi muda wote, hajisikii tamu, hajisikii tamu, hajichanganya na kila mmoja. Hajichanga. Kuna mtu mmoja alikuja hapa kwangu, akawa anagombana na watu huko, anambia mmenisumbua mpaka nimekuja kwa ustazi, sijawahi kuja mitaa kama hii siku nyingi mimi. Sasa wewe unatembelea mitaa ya peponi, Unaiona mitaa mibaya hii, wewe kuna mtaa ushai kuutengeneza wa kwako?
Nunua nchi yako ukaishi peke yako. Mwanaume au hivyo. Mwanaume au hivyo kabisa. Mwanaume anaongea sifa sifa tu. Akamwambia bwana sasa hivi benki zimefungwa. Ah, zimefungwa. Si unajua mimi si mmoja tu wanafungua. Usijiproud hivyo bwana. Mwanaume hafai kuwa nasoma anaria. Haya mambo ya kujisikia tamu yashapitwa na wakati. Unajimwamba fai nini maana yake? Na hii ni alama una kitu. Sitarafu sana. Na Luqman al-Hakim tumemwongea kule msikitini, alimwambia mwanae wala tusair, usinyanyue mabega yako hivi. Kuna ugonjwa wangamia akiumwa hageuzi shingo iko hivi. Ambia mtoto wake usiwe kama vile. Kuwa mtu wa kawaida tu. Na ndo wanaume. We unapigia watu kelele kwa sababu ya karatasi hizi, afu hizi karatasi katengeneza mwanaume mwenzio, sio umetengeneza wewe. Nipe mate ya kuhesabia hela. Jamani, jamani, jamani. Jamani, jamani. Hizi karatasi hizi tumezaliwa uchi, hatuna pene wala noti. Sasa kijana akishashika hata hizi nyingi nusu yake tu, akitembea utafikiri amemeza kitenesi anavyodundika. Namna kama hii. Atavaa manini yale macheni, sijui ana hamu ya kufungwa. Matatizo makubwa. Leso ile lazima ichungulie nje. Kwani ikiingia ndani inakuwaje? Eti pesa imepatikana. Pesa. Mmeiona hii pesa hii? Inaweza ikanunua kitanda, Sheikh. Wallahi hainunui usingizi, au mnasemaje? Inaweza ikanunua mke hii, lakini hainunui mapenzi ngo. Inaweza ikanunua dawa hii, hainunui afya kabisa. Kwa hiyo hela si kila kitu. Wewe ukibabaika na pesa umechanganyikiwa. Wao watu wanamsaka Allah wampate, wewe unahangaika na makaratasi afu unatambia watu. Ndio maana mara zimekutoka unachanganyikiwa, unakuwa mwenda azimu. Unakuwa mwenda azimu. Watu watafuta pesa hizi kutafuta pepo ya Mungu tu basi. Ndio maana kuna watu mabakhili, mia haitoki. Mia haitoki. Haya sasa. Kwa hiyo mutafahik. Mwanamke namba 4, al-anana. Kathiratul anin ni mwanamke wa sampuli mvivu mvivu, ni katika vijitabia. Nisikilizeni hapa. Anasema ukimpata mtu anayekuambia ukweli mpende, kwa sababu amekusaidia, eh? Anayekuambia ukweli mpende, amekusaidia. Usimchukie. Wengi tukiambiwa ukweli tunanuna. Mwanamke mvivu ni hatari. Kitu kidogo tu mume wake akihitaji, mke wangu niandalie chakula, utasikia dada we, dada we, hem njoo muandalie mume wangu, mgongo siusikii vizuri. Yani kila kitu. Mke wangu t-shirt naomba nivae, hebu mnyoshee mzee. Umeona hiyo habari hii? Ha, kila kitu, dada wa kazi, dada wa kazi. Wanaume sisi ni madhaifu sana, tena si kidogo sana. Mwisho wa siku unamkuta mtu anatoka na mfanyakazi wake. So yule naye ni mwanamke, ana shepu. Si kwamba mtu akishakuwa mfanyakazi ndo hana maana. Si unaona watu walimcheka Sayyida Zulaikha, wakasema mratul aziz, mke wa waziri mzima, turawidu fataha, anamtaka hausiboi, kad shaghafaha hubba, tena kadata, inna lanaraha, wallahi tunamuona huyu mdada fi dhalalin, yupo katika makosa makubwa. Akaambia nyie, wewe mfanyakazi yenyewe mnamjua au mnasema sema? Kuna wafanyakazi mahouseboy na mahousigeli wana viwango hatari, huyo mkeo afiki. Na mara nyingi wake si wazuri sana, si unajuaga wazuri hawaolewagi, si ndio hivyo jamanini? Hey, wazuri hawapatagi hiyo bahati kwa sababu bado wanajikubali ni wazuri. Kila anaenda wanampimia kwamba mi bado miaka 16, mi bado mdogo, vinasumbua hivi. Tayari 20, ikishaanza kufika 30 asema yuko tayari mke wa pili, hata kutaka nani, ushakuwa mtu mzima tayari. Sisi tunataka ufaidi huo utoto mapema. Lakini yule ambaye sio mzuri sana hana maneno, ukipiga tu hodi alhamdulillah, niko tayari.
Yaani wewe fuatilia hata wale wake wa watu maarufu maarufu, sio wazuri sana, wa kawaida tu. Wazuri hawaelewi, bado wanahangaika na dunia. Siasa kitengo changu kama hichi cha kukamata kamata majini, wanakuja wengi, kesi hizo hizo. Yaani ukimtizama eti hajapata mume, wewe unakataa kabisa. Na ndio wanazeeka hivi, sijaolewa, mpaka wanapata mauvimbe tumboni, mahormones yanakuwa mengi, matumbo yanawauma. Posa 20 30, mimi sijui nina hasadi gani? Hamna hasadi, mna tamaa. Wataka uolewe na tajiri, kwenu matajiri, si mnakaa Mbagala tu. Usimkatae mtu kwa sababu ana chumba kimoja, Sheikh, baadaye ana vyumba 100 huyo. Na sasa sisi wanaume, yani ukiwa unanitaka mimi kwa ajili ya kitu naogopa. Lakini ukiolewa mapema na mtu hana kitu, baadaye akifungukiwa ana imani kubwa kuishi na wewe, kwamba hata nikifirisika hatukimbiani. Hatukimbiani. Lakini Allahu Akbar, nampata mtu tayari una mambo yako, una wasiwasi. Hata akikupa chakula unaangalia, aweza akanikata moto huyu kwa sababu ukafuata kitu. As-siddiqa huwa alladhi kana ma'aka wa yadhurru nafsahu liyanfa'aka. Rafiki wa kweli popote ulipo yupo na wewe, bora adhurike yeye, wewe unufaike. Wanawake wa zamani waambia mahari yako ngapi? Ambia muhimu tu kuishi naye kwa wema bwana, sadaka tu kidogo. Sasa hivi mahari ambia bwana milioni 15 na dhahabu na nini. Si gari ya kutembelea hiyo, mimi natembea na miguu, niache kununua usafiri nichukue mtu. Nunua gari kwanza, nunua kiwanja kwanza. Nunua kiwanja kwanza. Hatusemi mahari zipunguzwe, lakini mnaangalia bahati hiyo ishakuja, mnaichezea chezea bwana. Tamam. Kwa hiyo al-anana mwanamke mvivu mvivu. Ana nafuu al-anana. Kuna anaoitwa al-hanana. Allahu akbar. Shekhe, kama huyu ndio mkeo, kazi unayo. Pole pole ndugu yangu, lakini kuwa na subira. Wanasema tahina kulla hin. Ni mwanamke ambaye zamani aliolewa shekhe, na wewe ukaingia kumnusuru mjane. Habari kubwa. Basi ukimshika bega hili hapo hapo live hana haya. Wewe unashika hivi? Mume wangu wa zamani alikuwa anashika hivi. Eh bwana. Ukimpa hiki. Kweli wewe mume wangu huna. Ndio unanipa hii ya matumizi kabisa? Mume wangu wa zamani alikuwa akinipa hivi. Mi hata alikuwa nihesabii. Ukimtoa out kidogo. Wewe kwa mwezi mara moja. Si kila wiki tulikuwa tunatoka, tunaenda picnic, mbuga za nyama, tumeenda, tumetembea. Haya maisha mengine. Basi unakuta wanawake kama hawa. Anaachika. Anaenda sehemu nyingine, anaolewa, analeta story zile zile, anapigwa chini. Mwanamke kaolewa mara 10. Alafu asema mimi sikai, nina bahati ya wachumba. Huna bahati, una mkosi. Mwenye bahati hatoki kwa ndoa. Huna sehemu za siri kwanza. Maanake sehemu za siri zifichwe. Sasa hii sehemu za siri zishafunuliwa na watu 50, kuna sehemu za siri tena hapo? Ushajikashifu, heshima haiko hivyo. Unashangaa mdada mzuri lakini hadumu kwenye ndoa. Ukiuliza mahusiano wanaume, ni tabia. Mwanamke ni kama chakula, tabia yake ndio chumvi cha chakula. Sasa chakula kikiwa hakina chumvi, hakiliki hata kitamu vipi. Mwanamke tabia. Tabia ni kitu kimoja muhimu sana. Hasa karne yetu ya sasa hivi tunashukia vijana wetu watapata tabu sana katika mahusiano. At least kama mimi hapa nimepata bahati Sheikh. Nimepata bahati. Wake nilooa, bahati nilopata, ile simu wamekuja kuijulia kwangu. Yaani mimi ndo naangalia na hii ndo WhatsApp. Na si kwamba uwashamba, wamehifadhika. Wamehifadhika. Hajui WhatsApp, hajui Insta, hajui chochote. Ile simu, ashika simu.
Amenunuliwa simu na mmewe. Wewe unakipata kibinti kijanja kuliko wewe, ma Snapchat yote kashajitupia, TikTok huku sijui wapi, umekwenda na maji. Kuna kijana wetu maskini kamuoa binti amehifadhi kitabu cha Allah, kamkuta Insta, wameoana. Wallahi wallahi, baadaye kaona picha zake za utupu ashamfanya mke. Watu waambia, we mpaka unamuoa binti ulikuwa hujui? Kijana hafidh, bibie hafidha. Sasa changamoto iliyokuwepo, kila saa wanagombana. Wakishagombana anakuta simu ina majanga, ananiambia nimemnunulia simu 300,000 tatu, mara tatu nimezipasua. Nakuta anaongea na simu, nachukua naipasua. We vipi? Na siwezi kumwacha atumie simu kwa sababu shughuli zangu lazima nimpigie, bwana nahitaji kitu kadha kadha kadha, ni msaada. Sasa nikimnunulia simu anaingiza namba za mabwana, lakini nilimuona mwanzo mwisho mtoto ana dini, kumbe ni dini ya amri ya baba. Alipotoka kwa baba akafungulia mbwa. Sasa mitandao inaathiri kubwa. Kenya wameathirika sana na hizi social media hivi sasa, na sisi vizazi asilimia kubwa vinapotea kupitia hii mitandao hatari. Wanajua kila kitu, kizazi cha kuona sasa hivi. Sisi tulibahatika kupata kizazi cha kusikia tu. Kizazi kilichopita sisi hakijui jambo mpaka liambiwe. Mimi nasema kwa mfano, mimi nasema kwa mfano, mmoja kati ya mabinti yao ambao tumepata bahati hiyo, ambao tulipata bahati hiyo, sawa, yeye anaolewa na si mmoja, karibia wote anaolewa, lakini hajui anakwenda kufanya nini. Ila mama yake kizazi cha kusikia alimkaririsha kwamba nafsi ya mwanaume ikigusa katika nafsi yako wewe, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani wewe unakufa hapo hapo. Kwa hiyo ilikuwa kuifuta hii akili kichwani ilikuwa kazi. Taka niua mimi, subhanallah. Kaambia hapana, haya muoe mtoto wa leo kidogo kidunchu na kinajua kinaenda kufanya nini. Intaneti hizo sasa hivi itakiwa rehema ya Mungu tu basi. Tunaona ndo kisasa, lakini ndo tunaharibikiwa. Inshallah mimi nimeweka azma watoto wangu wa kike siwapi simu, hata kama wanakwenda sekondari wakazijulie huko kwa waume zao. Pana mchezo, pana mchezo. Kwa hiyo Alhanana ndo kama hivyo. Lakini mwanamke nambari 6 anaitwa Almanana, amesimuliwa ndani ya Qur'ani, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Almanana ni msumbulifu, akikupa kitu lazima aseme. Memona Sheikh Uthman bwana, kilemba chake mashallah alipendeza na kile kikoti, asilimnulia pale Kariakoo siku moja bwana. Basi wanawake wa sampuli hiyo pia wako. Akikutendea wema, mkikorofishana, basi ataanza kueleza kila kitu. Umesahau mimi ndugu zako niliwashika, umesahau mimi nimekusaidia kadha wa kadha, umesahau mimi kadha wa kadha. Hiyo tabia hiyo si ya sawasawa, japo inaingia pande zote. Almanana. Lakini mwanamke nambari 7, huyu ni mtihani, na mimi nashangaa baadhi ya watu wanaishi na mwanamke kama huyu eti bado wamemshikilia. Hii ni hatari. Anaitwa al-ahira wala taruddu yadi lamis. Al-ahira ni mwanamke ambaye harudishi mkono wa amtongozaye. Yaani mtu kaolewa ndani ya ndoa, lakini akiitwa kidogo tu basi haraka haraka ashakwenda, na saa nyingine analeta watoto wa nje ya ndoa na anawachanganya mle mle katika familia yako, na kuna watu wamebambikiwa hilo. Abiria, chunga mzigo wako, gari inaondoka sasa hivi. Muwe makini, mwanamke si mtu wa kuachiwa achiwa tu. Akikuomba ruksa Mume wangu mimi naomba nitoke, muulize kwanza wapi unakwenda wapi. Usiwe mwepesi mwepesi tu kujirahisishia, utapigwa na kitu kizito kichwani. Al-ahira. Na jamii yetu ya kileo ina maradhi mengi, utaletewa maradhi ya ajabu ajabu. Kuwa makini sana. Nyumba zenyewe ndio za kupanga hizi, kuwa makini, mwadabishe mkeo, msijirahisishe rahisishe. Na sijui ujasiri unapatikana wapi. Kwa nini hatutengenezi ghera ya kutosha na wake zetu? Mke wako sio atoke na nguo fupi kuonesha mapaja yake, afu ukaona ni fahari kwamba umebahatika una mke. Huo mtihani, hicho ni chakula cha wote. Mwanamke hajistiri. Ukionekana hata ukucha tu, piga kelele. We vipi bwana? Toka toka vipi bwana? Nenda kavae nguo zako za stara bwana. Akae ndani, ajue hasa huyu ana wivu. Mabwana, wivu ni katika dini. Unajua sisi hapa maustadhi tunaohubiri dini tuna makundi tofauti tofauti. Kuna mutashaddid, kuna wale wamekaza na kuna wale kidogo walegevu. Sasa mpaka baadhi ya mashekhe walegevu nawapata wanakuja hapa, na si watu wabaya. Tutaongea kama hivi, mwisho kabisa wataambia shekhe, vipi mama tumshukuru tumwage, na mkeo yatuonesha shemeji tumwage. Naambia sasa hapa hayo mambo ya ushemeji yanaishia hapa hapa shekhe, hayo hayakuhusu wewe, umenifuata mimi. Angalia, nilikuwa na mgeni wangu kipenzi ametoka Zanzibar, shekhe letu. Ijumaa iliyokuwepo tulikuwepo hapa, ni mtu wa dini, nilipenda sana, anaitwa Sheikh Yahya. Nimeenda kule Pemba, mashallah, yuko na wake wanne, tumekula kwake, tumelala, hata siku moja hajawahi kutuletea kwamba yule mzee wa juzi yule shekhe yule, hata siku moja hajawahi kutuletea kwamba ngoja sasa muwaone wanaokuleteeni chakula. Hiyo habari hakuna, hatujamuona binti yake wala mke wake. Nikasema huyu ni mtu wa tarika mwenye msimamo na dini ndio inavyotaka. Basi naye alipokuja hapa mambo yale yale. Hata mama sijamuonesha, kwani mama yake sijamuonesha. Na ndio dini inavyotakiwa. Hata hao maswahaba sio kwamba walikuwa akija eti wanaona wakeze mtume, hiyo habari hakuna. Angalia shehe mmoja, eti shehe wa mkoa huko katika mikoa, watu wa tablighi walimtembelea nyumbani kwake, kaambia huyu ndio shekhe wa mkoa zamani, ndio mwenye mkoa wake huyu, mpate ijaza. Eti shehe wa mkoa anaambia mke wake, mama fulani njoo, njoo tuna wageni. Mama shekhe akaja, alivyokuja, jamani hamjambo, jamani wanangu. Kakaa kwenye kochi, katoa mzi wake anamnyonyesha mtoto. Shekhe, mama yenu huyu hapa. Ah! Basi watu wote wale wamegeuka, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu mama yetu huyu mkeo. Kwa hiyo haifai, mke wako sio show off. Kuna baadhi ya vijana mke hajajistiri, huko TikTok wamejitoa toa tu, fyatua fyatua tu. Si sawa, siwe na ushamba huo. Tusiwe na ushamba huo, mke ndani. Na kama mnavyoona sisi tukiona wanawake tunaathirika. Unaweza ukaenda bwana kumbe ana kifaa cha namna hii, basi na wao pia wanaathirika, na wao pia wanaathirika na wanaume. Ndio maana amri ya hijabu ni kwa wote, ya kuinamisha macho ni kwa wote. Kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, lakini kul lilmu'minati yaghuddna min absarihin. Na wanawake hawana ruhusa ya kuwatizama wanaume za watu. Unajua mwanamke ana viungo 99, mwanaume ana viungo vikubwa viwili vya mvuto. Mwanaume kiungo chake kifua na mgongo. Sasa mwenzio kashanyanyua chuma, kifua kimejaa, wewe kifua chako kama mbavu za panya unajitokeza tokeza, afu unamleta mwamba pale. Ana six packs, six button, tumbo lake limejikatakata, na wewe ndio unakajitambi tena, kitambi chenyewe kimeenda upande. Unampa mtihani mtoto wa watu, ndio unamkuta kila saa na kuuliza eti yule ndio Sheikh Bakari yule, mbona unauliza sana? Makiri ndio yule.
Kwa hiyo makini pale ndo nani mme wangu. Alafu unaanza kuwa sasa we unauliza uliza, kwa sababu usiwatie tamaa. Wallahi sisi tumekwenda dawa, tumejifunza mambo mengi. Tukienda dawa, tukienda kufanya mazungumzo na kina mama min warai hijab, tunaweka pazia, alafu wale kina mama wakishakuwa tayari kusogea sehemu ya mazungumzo, hatutaki hata waseme tuko tayari, hatutaki. Wao wapige kofi tu. Sio naona hata sheria ya fiki iko hivyo. Atasbihu lirrijali watasfiqu linnisa. Wanaume imamu akikosea waseme subhanallah, lakini wanawake waseme sio mwanamke tena huku imamu kakosea usikia subhanallah, wengine nani nani wafanye hivi. Alafu tukienda kuzungumza na wao hairuhusiwi wajue leo anakuja kuzungumza nani, ni Othman Michael, ni Marcela au nani. Hawataki kujua jambo hilo, ili kutokuatia nini, kutokuatia fitna. Usulubi wa wanawake ni mzuri sana. Kwa hiyo mwanamke al-ahira la taruddu yadi lamisi ni mwanamke mtihani sana. Mwanamke nambari 8, mwanamke nambari 8 anaitwa Nashiza allati takhafu nushuzahunna, ni yule ambaye ametoka katika taa ya mumewe. Ukimwambia asitoke ndo anaondoka. Ruksa yake moja, mimi natoka. Lazima niende. Naenda kufa, lakini lazima niende. Wewe nitakuasha makofi. Polisi, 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 gusa uone. Namkuta mwanaume ananywea. Sawa nenda, lakini usichelewe. Usichelewe. Ambia umenipa nauli. Basi unaona anaenda, roho yako ina kila saa unauliza, kasharudi mama yenu? Bado. Sasa huyu kaenda wapi? Ukipiga simu, nini bado nipo huku tena. Sasa saa nyingine anaenda anakaa wiki nzima, nimeenda kwa mjomba. Sasa nikwambie kama huna habari, basi akiwa na mshefa wake ambia hamna, mimi mume wangu atakuja juu, lakini hawezi kuthubutu kunipiga. Kwa mimi nitakuja, nitasema naenda kwa mjomba, afu siku mbili tutakuwa tunaonana kwa urahisi. Anaenda kutumika. Na wewe msimamo wako kaenda kwa mjomba wake, na damu ni nzito kuliko maji. Kule kwa mjomba wakiwa waovu hawaongei ukweli. Mke wangu yuko, yuko hapa bwana, siwe na wasiwasi. Mchana na misele yake shekhe, unalala peke yako, mwenzio anaenda kupasha kiporo moto. Wanakukhini hivi hivi, wanakukhini hivi hivi. Na shetani akishampambia mtu basi. Na saa nyingine zinatumika fedha zako, zile nguo nzuri ulizovaa. Kwa hiyo wanasema baadhi, mwanamke akiwa nashiza anafaa hata kuachwa, pewa talaka. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaja sifa za mwanamke mzuri akasema ni yule ambaye idha amartaha, ukimpa amri zako anakutii. Sasa huyu hatui, hasikilizi. Mnajua maana ya talaka? Mnajua maana ya ndoa? Talaka ni kibali cha nje, mtu yupo ruhusa aende anapotaka, lakini ndoa kibali cha ndani na lazima kiheshimiwe. Lazima akate kibali. Naomba kwenda Kariakoo, hakuna, basi. Naomba niende Kariakoo, sawa, nenda nikamuone mjomba. Alafu akifika kule, bora umekuja, twende na Mabibo, kuna shangazi yako kaja. Aseme sijapewa kibali cha Mabibo, sijapewa kibali cha Mabibo. Angalia siku moja bana, siku moja naye mke mmoja asili yake Kenya. Sasa wakati ipo Kenya kule, familia yake nyingine iko Nairobi. Basi usiku akaniomba ruksa, kanambia bwana, familia tunaenda Nairobi kumtembelea brother, kwa hiyo nikienda nao tutasikia furaha. Kaambia inshallah, bismillah wa ala barakatillah. Wakafurahika, wakajiandaa vitu vya safari na baba mkwe na mama mkwe. Osman Michael kaamka, sijui kavurugwa na nini mwenyewe. Haki yetu amri.
Nikampigia, bwana vipi? Mashallah, ndo tunajiandaa twende wapi? Si ndo kule Nairobi? Au usiende, usiende. Ah. Nishakatiwa na tiketi, usiende. Basi babake mzazi akamwambia, ah, basi usiende, usiende, wacha si twende, kaa hapa hapa. Sasa ndo nabaki peke yangu nyumbani. Nikamwambia wewe baki tu usiende, sheka shakataa. Swallu ala nabii. Basi kule akaambia ndo pepo hiyo, ndo amri. Ndio pale Mtume asema farfar bidhati dini tarbati yadaka, chagua nyumba yenye dini. Lakini ingekuwa hamna dini, ah, huyu naye kazidi, hebu aache ujinga wake huko, kwani tunaenda kukuua sisi? Ah, kama mambo yenyewe na akuache.